Naam, tukisalia mahakamani ni kuwa upande wa mashtaka umepewa muda wa siku 2 kukamilisha uchunguzi kuhusu mhubiri wa televisheni Ezekiel Odero.
Maafisa wa polisi walikuwa wameiomba mahakama kuwapa muda wa siku 30 kuandaa na kutoa mashtaka dhidi ya mhubiri huyo, ila hakimu mwandamizi Joe Omido alipuuzilia mbali ombi hilo na badala yake akaagiza Ezekiel afike mbele ya mahakama tarehe 5 mwezi huu.
Ezekiel Odero alikuwa ametulia hakimu akitoa uamuzi kuhusu ombi lake la kuachiliwa kwa dhamana.
Alikuwa azuiliwe kwa siku 30, lakini hakimu mwandamizi Joe Omido akautaka upande wa mashtaka kuharakisha uchunguzi, akisema muda wa siku 30 ulioombwa ni mrefu sana na ipo haja ya kufupisha muda huo.
The respondent shall be detained at Port Police Station, Mombasa for a period of 7 days, which period shall run from the 27th of April 2023, being the date that he was arrested and placed in police custody, and therefore avoidance of doubt, the detention period ordered herein shall lapse on the 4th of May 2023 at 0900 hours. I hope that is clear. B, that this matter shall be mentioned on the 4th of May at 9 in the morning.